Kila taaluma ina miiko yake na ina kanuni zake. Kanuni hizi zinaongoza maadili yaliyoko kwenye tasnia husika ambazo kila mwanataaluma anapaswa kuzizingatia katika utendaji wake wa kazi zake za kila siku. Kupitia kanuni hizo, kila mwanahabari anapaswa kutambua wajibu wake kwa jamii na kuwa tayari kuweka kipaumbele kwenye ustawi wa jamii yetu badala ya maslahi na uhuru binafsi. Vyombo vya habari makini, wanahabari wenye weledi na wanaozingatia maslahi ya jamii kwa nchi kwa ujumla wake ni chachu ya kutimiza dhima ya kuleta mchango mkubwa wa maendeleo ndani ya jamii husika na taifa husika. Wanahabari wenzangu, nami pia ni mwanahabari kwa sababu nilisomea sports journalism. Mkumbuke kuwa habari ni bidhaa ya jamii na sio bidhaa ya kuuzwa. Hivyo mnawajibika kwa umma na mnapaswa kutetea maslahi ya umma sambamba na vyombo vya habari. Ndugu wanahabari, haiba na taswira yenu katika taifa hili ambayo ni mzuri huwa inaharibiwa wakati mwingine na uandishi wa habari usiofuata maadili ya uandishi wa habari. Kuandika habari ambazo hazifanyiwi utafiti, kuandika habari za uongo na za kupotosha zenye lengo la kuichafua serikali au mtu mmoja mmoja, zinachafua sana taswira ya tasnia hii ya habari. Hivyo ni vyema sasa kila mmoja akafanya yale yaliyo mema kwa kufuata maadili na taaluma yenu, na kwa kweli tuna uhakika kwamba sasa mtaendelea kuzingatia na kuepuka kutoa taarifa ambazo hazina uhakika na ambazo hazijafanyiwa utafiti kwa umma au kupotosha ukweli au zenye nia tu ovu tu, jambo ambalo hatutarajii.
Kuna kazi nzuri inafanywa na wanahabari wa Tanzania. Bila shaka usimamizi wa tuzo hizi unavyoendeshwa unatupa moyo kwamba tunaweza kupeleka kazi zetu kimataifa na tukafanya vizuri. Nataka kutoa wito kuwaomba tushiriki kimataifa ili tuone namna ambavyo tunashindana, tujiamini, tuone namna ambavyo tunapeleka kazi zetu huko.